Naomba kutuma salamu kwa mawaziri wote. Naomba kutuma salamu. Naomba tutulie kidogo kwa ajili ya ibada. Dar es Salaam oye! Mungu oye! Kazi ya Chama cha Mapinduzi ni kusikiliza kwa kuwa sikio la serikali na kusema kwa kuwa sauti ya wananchi. Naomba nitumie fursa hii kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi kutuma salamu kwa mawaziri wote, kwa wakuu wa mikoa akiwakilisha huyu hapa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, kwa watendaji wote, ya kwamba pale patakapobainika hamjafanya kazi yenu kikamilifu, chama hakitasita kuchukua hatua. Bahati nzuri tunafahamiana. Sitakuwa tayari kuwa msemaji wa chama ambacho kimepewa dhamana na wananchi na wanaomsaidia mheshimiwa mwenyekiti wanashindwa kutekeleza, nisimame hadharani kusema uongo. Hapana. Kila kiongozi wa serikali atabeba msalaba wake mwenyewe. Sijahifadhiwa miaka 3 na miezi 3 kusema uongo. Sijateuliwa na Chama cha Mapinduzi kusema uongo. Na katika kiapo chetu kiko wazi: fitina, uongo, uzushi si sehemu ya CCM. La pili, haki huinua taifa. Chama kimepewa dhamana na wananchi na chama kikaamini kwa kuunda serikali. Ni hakika kiongozi yoyote atakayebainika na chama kikajiridhisha naye mambo, Mheshimiwa Gavu, najua tumesimamisha hapa kwa kuheshimu ibada. Inajulikana kabisa, huwezi kumwona muumini anaingia msikitini na viatu ukamwacha eti kusubiri imamu. Kiongozi yoyote atakayezembea, chama kitachukua hatua bila kusubiri, kwa sababu ni wajibu wetu kukilinda, kukitetea na kukipigania. Taifa hili halina upinzani. Naomba mnisikie. Tanzania haina chama cha upinzani. Tanzania ina watoa taarifa waliojikusanya katika jina la vyama. CCM oye! Ukimwona Tundu Lissu anaongea, Sio chama, ni mtu tu anatoa taarifa, na wakati mwingine taarifa anayoweza kuitoa inawezekana kabisa ikawa imetoka kwenye chanzo ambacho sio cha ukweli au sio cha uhakika, lakini kwa sababu ni mtoa taarifa, kazi ya chama chetu ni kuzisikiliza zile taarifa zao, na baada ya kushughulika na mtoa taarifa tunashughulika na aliyesababisha hizo taarifa kutoka. Naomba niseme tena ili uweze kuelewa. Kwa mfano, anaweza akasimama kiongozi yoyote wa chama cha kutoa taarifa akatoa taarifa ya kwamba umeme umekatika. Jukumu letu kama chama ni kushughulika na anayekata umeme kwa wananchi wetu. Huyu ametupa tu nini? Taarifa. Kwa hiyo naomba niwahakikishie wanachama na wapenzi wa Chama cha Mapinduzi ya kwamba taifa hili kuanzia leo tarehe 26 mwezi huu wa 10 2023 halina chama cha upinzani, bali lina vyama vya watoa, na sisi kama chama tawala tutafanyia kazi taarifa zao, kwa sababu ni chachu ya ujenzi si tu wa demokrasia, wa maendeleo katika taifa letu. Kipindi cha nyuma nilimwona kakaangu Mbowe akifanya ziara kanda ya Ziwa, na mimi kwa sababu nimezaliwa Mwanza, nimemwomba Comrade Chongolo, katibu mkuu wetu na kiongozi wetu, nitaenda nyumbani. Lakini pia nimemwomba kibali chake, nitaenda kumuona Dr. Mwinyi. Lakini pia nimemwomba kibali chake, nitaenda kukaa na viongozi wa Bunge la Jamhuri, wabunge wetu, ambako ndio siasa inapikwa, ili waniambie wanataka mwenezi wa namna gani. Mimi naweza kuwa mwenezi wa aina yoyote ile. Ukiwa ni mcha Mungu, mnyenyekevu, mpenda haki, utaipata. Ukiwa ni mcheza rafu, kiburi, mkorofi, wa dharau, utaipata. Aina yoyote ile utakayochagua ninayo. Ni uchaguzi wao.